Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Karibuni tena katika darasa la Shifa Herbs Ruqya Center. Usiache kusubscribe, kushare na mwingine ili aweze kupata sadaka hii, ili tuweze kujisaidia mawili matatu katika dunia yetu na akhera yetu. Naam, insha Allah leo tukumbushane mawili matatu kwa wale ambao wamepagawa na mapepo. Wale ambao wamepagawa na mapepo, utapata mtu ghafla bilvu, utapata anapiga mayowe, kelele, anakimbia kule na huku, anakwambia naona paka, naona mambo ambayo hayaeleweki eleweki. Huyu mtu amepatwa na mapepo ama amepagawa na mapepo. Sasa hali kama hiyo ni kwamba kuna mambo mara mbili au mara tatu hivi utapata mtu maybe amekenyaga yule jini katika pitapita zake, amemkenyaga akamvaa mara moja na kuanza kusumbua akili, anaona vitu ambavyo si vya kawaida. Mtu anaweza tazama hivi akaanza kupiga kelele, anaweza tazama picha ya ng'ombe kwenye bucha ile, akaona yule ng'ombe anamfuata, anaanza kupiga kelele, ama kuona vitu ambavyo havieleweki eleweki, naanza kupiga mayowe na kukimbia huku na kule. Tunasema amepagawa na mapepo. Utamsaidiaje mtu kama huyu ili aepukane na yale mambo? Na pia kuna kuchukiwa uchawi, mtu anakutupia uchawi wa kwamba unakuwa mwenda wazimu. Unakuwa mwenda wazimu. Katika kuwa mwenda wazimu pale ni kwamba umefanyiwa uchawi kisha ukabandikwa jini. Jini imetumwa na kuanza kugeuza hiyo akili na kuwa katika hali nyingine. Kwa hiyo tutasaidiana mawili matatu hapa ili tuweze kujinasua ama tuwanasue wale ndugu zetu, majirani zetu, ndugu zetu, marafiki zetu ambao wako na hiyo shida. Kinachohitajika hapa haraka haraka utatafuta mawe. Utaenda sehemu yenye milima. Utaenda sehemu yenye milima kisha utatafuta mawe 7 kwenye milima, milima ya mawe. Kama ni milima ya mawe utatafuta mawe 7. Kama ni mlima wa mchanga basi angalia angalia upate mawe 7 yaliyo mlimani. Utatafuta mawe 7 yaliyo mlimani. Yale mawe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia yana nguvu ya kuondoa tatizo hilo. Yana nguvu ya kutibu maradhi hayo ya kichaa. Wanaopagawa na mapepo. Kuna wale waliopagawa na mapepo na wale ambao wanachukua uenda wazimu kabisa, wanatembea barabarani na kuokota makopo. Pia wale unaweza kuwasaidia wale. Chukua mawe 7, mawe 7 yale ya kutoka mlimani. Si mawe tu, mawe yaliyotoka mlimani. Kwa hiyo utachukua mawe 7 kisha utarudi zako utafute mzizi wa mbaazi. Utatafuta mizizi ya mbaazi na majani yake. Utatafuta mizizi ya mbaazi na majani yake. Kisha utatafuta kivumbasi, utang'oa kile kivumbasi chote na mizizi yake utang'oa pale. Kisha utatafuta mdulele ule mdulele utaung'oa na mizizi yake. Utachukua mizizi yake na majani yake, yani utang'oa shina zote pale, utaling'oa. Kisha utatafuta ndulele zile za yelo, ndulele zile za yelo, changanya hizo dawa zako zote hapo. Utaweka kwenye sufuria na hayo mawe 7 utaweka kwenye sufuria, utayachemsha. Utaongeza na chumvi ya mawe hapo ndani, utaongeza na chumvi ya mawe, utayachemsha, kisha utajifusha kama nyungu, atajifusha kama nyungu. Lakini ukumbuke kuna wale ambao sasa hata hawashikiki. Kuna wale ambao kidogo wanaweza tulia, lakini akili haipo sawa. Wale akili haipo sawa. Lakini kuna wale ambao sasa wanakimbia huku na huku hawashikiki wale. Je, utawafanyaje wale? Wale sasa kuna utaratibu wao maalum. Lakini kwa yule ambaye anaweza kukaa akatulia, unaweza mfanyia tiba. Huyo amepagawa na mapepo, lakini kidogo ana afadhali ya kwamba anaweza kukaa. Sasa kama anaweza kukaa, it means ya kwamba unaweza kumfanyia hiyo tiba.
Uchemshe nyungu ya mawe, uchanganye na mizizi ya mbaazi na majani yake na mizizi ya ndulele na majani yake, na zile ndulele zenyewe pata saba uzikatekate uweke pale ndani, kisha utafute kivumbasi, utang'oa shina zima la kivumbasi utaweka pale ndani, utachanganya chumvi ya mawe, utachemsha dawa zako hizo, kisha atajifusha kama nyungu, utajifusha kama nyungu, alafu utampatia kikombe cha kahawa dawa hiyo, kikombe cha kahawa tu, kile size ya kikombe cha kahawa, utamimina hiyo dawa hapo ndani baada ya kwamba imeshachemka, kisha atakunywa limoja tu, atakunywa. Kwa hiyo utamfusha kama ni asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 3 tu, ndani ya siku 3, sizidi hapo, utamfusha ndani ya siku 3. Basi alhamdulillah, hiyo hali itamuondokea. Hiyo hali ya kwamba anapagawa na mapepo, anaanza kukimbia huku na kule, hiyo itamuondokea. Lakini kwa wale ambao hawatapata utulivu, kwamba sasa wanakimbia huku na kule, hawawezi wakakaa ukawafanyia tiba, wale wana tiba yao maalum, kwa sababu huwezi kwamba kwanza hashikiki, utamfunga kamba, atakaa pale, yani itamdhuru. Kwa sababu gani? Ile kwamba yuainuka, anaweza piga teke ile jisufuria la dawa ya moto, utaona sasa unamuunguza. Wale huwa wana utaratibu wao maalumu, tutakuja kuelekezana insha Allah biidhnillahil karim. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza tulia wakakaa ukawafanyia tiba, basi watumie hiyo nyungu ya mawe, lakini mawe yenyewe yawe ni mawe ya kwenye mlima. Mawe ya kwenye mlima basi yana nguvu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya kuondoa yale mapepo, wale ambao wanapagawa na mapepo. Mfano wale wa shuleni kule, shuleni utapata wanafunzi wanaanguka kabisa, wanakimbia huku na kule, wamepagawa na mapepo wale, inshallah taala pia utaratibu wao ni huo. Kwa hiyo tukumbatieni faida hizi za dawa za kiasili ili tuepukane na madhara ya shetani laanatullah alayhi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba yangu iko hapo kwenye bio. Usiache kusubscribe na kushare ili mwingine naye aweze kupata sadaka hii biidhnillahi karim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.